Yanga niliyokuwa nimeizoea nyuma na sasa hivi ni tofauti. Sio yule mtoto Kibwana Shomari ni hatari sasa. Mimi namkubali sana yule mtoto. Angalia Aziz Ki kuna vitu vinazidi kuongezeka. Aucho, aise Aucho bwana mimi ananisikitisha sana kwa sababu Aucho wewe ni mchezaji mkubwa sana yani Aucho. Ya mechi ya leo kiukweli ni nzuri, nimeipenda. Na kikubwa kilichonivutia ni spirit ile ya Yanga. Yanga kwa ukweli ni timu moja ambayo babu kubwa sana. Nimeikubali.
Mlikuwa nyuma kwa goli moja, lakini naona mashabiki hamkukata tamaa, kocha naye akaongeza mbinu. Leo unazungumziaje mbinu za kocha mpya ambaye ni Mjerumani Mashine?
German mashine ni kweli mashine, nimemkubali. Na swala la kuongoza goli moja ni kweli. Yani kifupi naweza kuizungumzia Yanga imekomaa. Yaani baada ya kufungwa ile goli moja sijaona kama kuna watu walirudi nyuma sana. Nilichokiona ni kama dakika 5 watu walipigwa bumbuwazi wakaona leo inakuwaje, lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu tumeshinda.
Nini kiongezwe, nini kipunguzwe kutoka kwa timu yetu ili kuweza kuvuka hatua hii na kwenda hatua mbele zaidi mpaka kufika fainali?
Ya cha kuongeza au cha kupunguza, unajua hivi vitu vya technician. Alafu mimi siwezi nikazungumzia sana mambo ya kiufundi, isipokuwa ninachokiona Yanga niliyokuwa nimeizoea nyuma na sasa hivi ni tofauti. Yanga sasa hivi ukiangalia kama ilikuwa, yani kama tuseme iko kwenye mfumo wa kurudisha ile fitness yake iliyokuwepo mwanzo. Kwa sababu mwanzo Yanga walikuwa wanacheza mpira fulani ambao kwa sasa hivi nauona, isipokuwa yani kuna vitu vichache sana ambavyo vinatakiwa viongezeke kwa wale wale wachezaji, ambapo labda unasema kama nyongeza unaweza kuongeza wachezaji wawili au mmoja, kwa Yanga hii itakuwa vizuri zaidi.
Mwanzoni tulikuwa tunazungumzia wachezaji wa kigeni sana katika performance. Leo tumemwona mchezaji wetu wa Tanzania Clement Mzize amefanya kazi kubwa mpaka tunaibuka na ushindi wa goli 3. Vipi, unamzungumziaje?
Wachezaji wa Kitanzania ukitaka kuwazungumzia kwa upana, labda Mzize sawa, unazungumzia Mzize, Mzize mimi namkubali binafsi, lakini leo mchezaji aliyonikosha wa Kitanzania aliyocheza vizuri kuliko wote, aise yule mtoto Kibwana Shomari ni hatari sasa. Mimi namkubali sana yule mtoto yani. Yaani Mzize sawa kwa performance yake hatuwezi kushangaa kwa sababu ndivyo alivyo Mzize. Lakini ukizungumzia wachezaji wa Tanzania kwa sababu wamegusia Tanzania, bwana Kibwana Shomari ni hatari mwanangu. Ila ukirudi kwa Mtanzania mwingine ambaye nilikuwa namkubali sana, Ibrahim Bacca na nani na Mudathir Yahya, kidogo wale wajitahidi kujiongeza kwa sababu unaona kama kiwango chao kidogo kimeshuka yani. Ila kwa wengine waliobaki fresh yani, kama Pacome yuko vile vile. Nimemwangalia Aziz Ki kuna vitu vinazidi kuongezeka. Ukiachilia hapa nyuma kidogo aliumba. Aucho, aise Aucho bwana mimi ananisikitisha sana kwa sababu Aucho kwa ni mchezaji mkubwa sana yani, Aucho ni mchezaji mkubwa, lakini yani kadiri siku zinavyozidi kwenda nahisi kama nguvu zinapungua. Sasa sijui amecheza mechi nyingi sana au sijui umri na nini, lakini mimi umri mimi naona ni namba tu, lakini yani nasikitika yani kwamba Aucho yani kidogo kuna kasi fulani imepungua yani.
Na unaambia nini wapinzani wanaokuja wote kukutana na Yanga Africa?
Mimi hapa naona ambaye ananipa shida kwa sasa hivi kwenye makundi, mtu ambaye ananipa shida ambaye namtazama kwa jicho la tatu yani. Yani hiyo mechi na Al Ahli Tripoli, ile mechi at least tupate hata suluhu, ila tukifungwa bado itakuwa inatuweka katika hali fulani, hatuwezi kujua kwa sababu sasa hivi tumemaliza si game yetu ya TP Mazembe, kuna game saa 4 ya Al Ahly na wale Waarabu. Sasa hatujajua kwamba matokeo yake yatakuwaje, ila ukitazama kiundani zaidi kwa matokeo jinsi yalivyo, at least kule Al Ahli Tripoli kwa matokeo yatakayotokea leo kule at least tukapata hata suluhu itatusaidia.
Asante sana bwana.
Nashukuru sana.